TCRA imeendelea kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wengi ni tuseme wote ni wateja wa makampuni yetu ya simu ambayo tunayasimamia. Na hawa watu wote ambao wamekuwa wakiwasilisha malalamiko yao yamekuwa yakijikita sana kwenye hisia za kukerwa, lakini pamoja na kuudhiwa na matangazo au huduma za matangazo zinazotolewa na watoa huduma wakati wa kupiga simu, hususan kabla ya simu kuita. Kwa tuelewe pale, si kwamba wanakerwa na matangazo kama yalivyo. Wanakerwa na matangazo hasa wakati anategemea simu iite, badala yake linaingia tangazo. Kwa hiyo kuna matangazo kwa mfano yanayowataka wateja kujiunga na huduma za miito ambazo hutokea kabla ya kumuunganisha mpiga simu na yule anayempigia. Lakini yapo pia matangazo yale yanayotangazwa pale ambapo unayempigia anaongea na simu nyingine au hapatikani kwa wakati huo. Matangazo haya hutangulia kumpa mpigaji ujumbe wa matangazo kabla ya kumpatia huduma mhusika, na hivyo kumpotezea muda wake kwa kumpa matangazo na hasa bila ridhaa yake. Sasa sambamba na matangazo hayo, watoa huduma pia wamekuwa wanatoa matangazo kwa njia za ujumbe mfupi, yani SMS, bila ya ridhaa ya wateja, ambapo pia ni kinyume cha matakwa ya kanuni za huduma za ziada za mwaka 2015 na kanuni zile za kumlinda mtumiaji za mwaka wa 2011. Sasa baada ya haya kuwa yameendelea kuja, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tarehe 19 Juni iliwataarifu watoa huduma wote kuacha kufanya hivyo mara moja. Sasa baada ya wito huo au baada ya agizo hilo, walihitaji tukutane ili tuwatolee clarifications, tuwatolee ufafanuzi. Na mimi au sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuliwaita leo waje tuwape ufafanuzi. Na ufafanuzi huo ndio naotoa sasa mbele ya watu wote. Na uko namna hii. Kwa mujibu wa kanuni za huduma za ziada au kwa kizungu tunaita VAS Regulations, Value Added Services Regulations za mwaka 2015, baadhi ya masharti na vigezo ambavyo mtoa huduma au service provider anatakiwa kuzingatia katika kutoa huduma ni pamoja na yafuatayo. La kwanza, watoa huduma wanatakiwa kutoa taarifa kwa ukamilifu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili kuhusu huduma lengwa kwa kuendana na wakati na kwa lugha rahisi na ya kueleweka. Kanuni ya 4 inasema hivi. Ya kwanza, mtoa huduma atatoa taarifa kwa mtumiaji kuhusu huduma anazozitoa kwa ukamilifu, kuendana na wakati, kwa lugha rahisi na inayoeleweka bila utata. Bila utata. Ya pili yake, taarifa katika kanuni ndogo ya kwanza itatolewa kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Nafafanua hivyo. La pili, watoa huduma wanatakiwa kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za mwaka 2011, ambapo kanuni ya 8 kifungu kidogo cha kwanza inasema hivi: katika kutoa matangazo, Yanayoelezea upatikanaji wa huduma, mtoa huduma atatakiwa kuzingatia matakwa yaliyowekwa katika kanuni za kumlinda mtumiaji za mwaka 2011. Namba 3. Watoa huduma wanaweza kutoa matangazo na taratibu za kujiunga na huduma mbalimbali za ziada wakati A. Kwa kumjibu mteja anapoulizia salio la muda wa maongezi. B. Mteja anapopokea taarifa baada ya kuongeza salio. Na C. Mteja anapoingia kwenye orodha ya huduma za mtoa huduma. Kwa hiyo haya matatu ndipo pale ambapo watoa huduma wanaweza kutoa matangazo na taratibu za kujiunga na huduma mbalimbali za ziada. Sasa kanuni ya 8 kifungu kidogo cha pili inasema hivi: watoa huduma wanaweza kumrejea mtumiaji kwenye viunganishi vya matangazo A. Wakati wa kumjibu mteja anapoulizia salio la muda wa maongezi. B. Wakati mteja anapopokea taarifa baada ya kuongeza salio. Na C. Wakati mteja anapoingia kwenye orodha ya huduma zitolewazo na mtoa huduma, kama ambavyo nilitangulia kuwaambia. Kwa hiyo hiki ndio kifungu ambavyo kinatamka cha 8 kidogo cha pili. Namba 4, mtoa huduma haruhusiwi kutoa matangazo mengine yoyote kwa njia za mawasiliano ya simu au kwa njia yoyote ya kielektroniki bila kuzingatia vigezo vilivyowekwa kisheria. Ambapo sasa kanuni ya 8 sehemu ndogo ya 3 inasema hivi: mtoa huduma hatajihusisha na utoaji wa matangazo yasiyoridhiwa kwa njia ya mawasiliano ya simu au kwa njia yoyote ya kielektroniki isipokuwa pale ambapo a. Mtumiaji ameridhia huduma hiyo. B. Kila mwanzo wa tangazo litatoa utambulisho wa mtoa huduma au mhusika na dhumuni la mawasiliano hayo. Na C. Taarifa inayotolewa inaainisha gharama za huduma inayohusika na mawasiliano hayo. Kwa hiyo haya maeneo matatu ndio hayo ambayo yanaweza yanaambiwa hatajihusisha kufanya hivyo. Sasa kama ambavyo niliwaambia mwanzo, mwezi wa sita tuliwaagiza watoa huduma hawa baada ya kupokea malalamiko kwamba waache, na kwa sababu walihitaji ufafanuzi tuliwaita leo tutoe ufafanuzi huu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imejiridhisha kuwa watoa huduma wengi wamekuwa wakikiuka vigezo na masharti kama yanavyoelekezwa katika kanuni za huduma za ziada za mwaka 2015. Sasa kwa ufafanuzi huu na kwa taarifa hii, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inawataka watoa huduma wote kusitisha mara moja, narudia, kusitisha mara moja utoaji wa matangazo kwenye huduma za mawasiliano yasiyozingatia kanuni za huduma za ziada za mwaka 2015 kuanzia leo hii ambayo ni tarehe 6 Julai 2017. Katika swala la kero, tuanzie kwenye msingi. Katika swala la kero halihitaji watu wangapi. Swala la kero ni sawa na swala la kiusalama. Hauwezi mtu mmoja akaharibu usalama ukasema wangapi wameharibu usalama ndio maana unafanya hivi. Hatuendi hivyo. Katika hili tuna wateja sasa tukihesabu line zaidi ya milioni 40. Sasa katika milioni 40 Ukikuta hata watu 1,000 wanalalamika, kila mteja, nyie hao watu wanaoita wateja ni wafalme. Sasa mfalme mmoja akilalamika, maana yake haina kero. Sisi tunachosema hata angekuwa mmoja, kama kanuni zimekiukwa, tuna haki ya kusitisha. Hatusitishi kwa sababu wangapi wamelalamika, tunasitisha kwa sababu kanuni zimekiukwa. Na sisi ndio maana tumekuja kutoa ufafanuzi kama walivyoomba kwamba kosa liko wapi. Kwa vile ni la kikanuni, ndio maana tumetoa ufafanuzi huu.